Naitwa Hamis Masudi, ni mkurugenzi wa taasisi ya Everlasting Legal Aid Foundation. Tunajishughulisha na utoaji wa huduma ya misaada ya kisheria kwa jamii pamoja na utetezi wa haki za watoto, wazee, wanawake na walemavu, pamoja na misingi yote ya haki za binadamu ambazo zimewekwa kwa mujibu wa sheria za nchi. Ndugu zangu wana habari, nyinyi kama wadau muhimu sana kwa umma na serikali, tumeamua kuwaita hapa leo. Sisi kama wadau wa serikali, kama taasisi, tunaomba kushauri baadhi ya mambo, hususani katika swala zima la ufungiaji wa laini ambazo hazijasajiliwa kwa kutumia kitambulisho cha taifa cha NIDA. Ndugu zangu wana habari, Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana mambo ya ndani, Mheshimiwa Kangi Lugola, alishaeleza kipindi akiwa bungeni juu ya dhamira ya serikali kutokufungiwa kwa wananchi, kama rais yeye mwenyewe alivyosema kwamba rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alielekeza hivyo. Sambamba na hayo, katika ziara mbalimbali za rais, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye yeye ni kiongozi mkuu wa nchi na serikali na ni amiri jeshi mkuu, akiwa ziarani ameweza kugundua baadhi ya madhaifu au hadha ambayo inapelekea Watanzania kutokupata kitambulisho cha taifa kwa wakati, ikiwemo mwananchi kutoka umbali mrefu kuja hususan ofisi za NIDA ambazo ziko mjini, wengine wanatoka vijijini. Na Mheshimiwa Rais alijaribu kumwelekeza mkurugenzi mwenye dhamana kwamba ashughulikie, ikiwezekana peleke ofisi kila wilaya au kila kata. Lakini bado makampuni ya simu mpaka hivi karibuni bado wananchi mbalimbali kama kuja sisi kuwahudumia hapa wanasema bwana, mchakato wa kupata kitambulisho imekuwa ni tabu, na bado wanatuambia watazifungia, bado wanapata ujumbe, wengine wanapigiwa simu. Hivyo basi sisi kama wadau wa serikali, kwa sababu lengo la serikali juu ya kitambulisho cha taifa ni lengo ambalo ni zuri na ni haki ya kila Tanzania au kila raia, na swala hili halijaanza kwetu, ni mataifa karibuni dunia kiujumla. Lakini pia vile vile tuwaombe mamlaka yenye dhamana ikiwemo NIDA wenyewe, ni kwamba walipaswa wao kama wao kupitia makongamano, semina, walsa na mikutano ya hadhara kutoa elimu au kuandaa madawati mbalimbali ya elimu kwa sababu ya kutembea kwa wananchi kwenda kuelimisha juu ya umuhimu wa kuwa na kitambulisho cha taifa, kwa sababu wengine wanajua tu kwamba umuhimu wa kitambulisho cha taifa labda ni kwa sababu tu ya kusajili line ya simu na kuweka fingerprint, kumbe sivyo. Kwa hapa itakiwa elimu kwa wananchi itolewe kwamba kitambulisho cha taifa kitakusaidia katika masuala mbalimbali, moja, kutokuhisiwa vibaya kwamba wewe sio raia, pia huduma mbalimbali za kijamii kuzipata kwa urahisi pasi kutuliwa mashaka. Hii ilikuwa mkurugenzi mwenye dhamana kupitia wataalamu wake, ilikuwa sasa ndio wakati mwafaka wa kufanya ili kumsaidia rais au kusaidia serikali kiujumla, ili wananchi mbalimbali wakapate kuwa na hivi vitambulisho kama azma na lengo la serikali kama lilivyokusudiwa. Kitu kingine, kusajili line ya simu kwa alama ya vidole. Hiki ni kitu muhimu sana kwa sababu katika masuala mbalimbali nadhani ya kiusalama, kwa sababu mtu anaweza kaiba simu yako. Sasa baadaye katika watu wa investigation ambao wanafanya investigation something or someone katika form of systematics, kunakuwa kuna baadhi ya vitu ambavyo wanashindwa kufikia kwa wakati kama fingerprint hazijaweza kuwa recorded. Kwa katika masuala mbalimbali ya kiusalama ni kitu muhimu na ni kitu kizuri sana, na sisi kama wadau tunaunga mkono. Lakini moja ya sharti ambalo lilikuwa limetolewa pale kwamba ujisajili uweke alama za vidole ukiwa na kitambulisho cha taifa, na huku pia tukitambua viko vitambulisho ambavyo vinatambulika na vitiliwi mashaka kwa mujibu wa sheria na taratibu ambazo zimepangwa na nchi, ikiwemo leseni ya udereva, ikiwemo hati ya kusafiria, pasipoti, ikiwemo kitambulisho cha kula, kitambulisho cha taifa. Hivi ni vitambulisho ambavyo havitiliwi mashaka. Kwa juu ya uwekaji wa alama za vidole, tungeshauri pia kama mtu amesajiliwa kwa kutumia leseni, kitambulisho cha kula, hapa hekima itumike tu, wananchi waende wakaweke hiyo alama ya kidole, kwa sababu tutakapoamua kufungia simu za wananchi mbalimbali kwa wakati mmoja, watu wa uchumi watakuwa wanaelewa.
Kukosekana kwa mawasiliano kwa muda kadhaa tutasababisha mdororo wa uchumi, biashara kutokimbia kwa wakati, kwa sababu mwingine mjasiriamali wa chini anawaza kwamba anampigia mtu wa sokoni, bwana, na maboga yangu 20 nayapakia kwenye gari fulani, naomba unipokelee Ilala. Bwana, na ndizi zangu aina fulani kama ni mzuzu nazipakia, naomba unipokelee Kariakoo, aidha Bukoba, aidha sehemu mbalimbali. Kwa hiyo moja, simu haisaidii tu watu wenye uwezo wa juu, simu pia inasaidia mpaka watu wenye hali za chini, wajasiriamali, hata wakalanga na vitu vidogo vidogo. Sasa na wananchi wengi bado hususan walikuwa vijijini, kupata kitambulisho cha taifa kwa wakati imekuwa kuna swala linaleta utata kidogo, kwa maana kwamba kwa sababu kuna taasisi nyingi ambazo zihusike. Kwa mfano, kuna mwingine wazazi walishafariki walikuwa hawana kabisa cheti cha kifo. Sasa moja, kuna baadhi ya matakwa ya kisheria yanahitajika, kama baadhi ya detail umekosa uende kwa wakili aidha mahakamani kufanya viapo. Sasa wananchi wengine hawatambui, na anapokwenda kwa wakili wanaambiwa wakili atakwambia kwamba katika huduma hii pia inahitaji kiasi fulani cha fedha, labda 100,000 50,000. Sasa mwananchi wa kijijini kuipata hiyo 50,000, utakuta mtu anabeba tenga undizi anapata shilingi 1500, anategemea 500 anunue chumvi, shilingi 1000 kama ziada. Sasa unaenda kuja kuambiwa ni 50,000. Pia hiki ni kitu kingine ambacho kinasababisha jambo hili kutokufanyika kwa wakati. Sasa maana mtu lazima afanye utaratibu wa kuja kupata cheti cha kuzaliwa. Pamoja naye nimpongeze tu kwa dhati RITA wao kama msajili wa vizazi na vifo, baada ya kuondoa lile sharti kwamba baadhi ya viapo vifanyike kwa mawakili, kwa sababu aligundua ofisini kwake hata wafanyakazi wao kwamba walikuwa muda mrefu akiwa akimbizana na wateja, kwamba kuelekeza nenda floor ngapi kuna wakili, floor ngapi kuna kuna zile commission. Kwa akasema basi tunafuta hii, na sasa kama mtu anataka kiapo chochote kitafanyika mbele kwa commissioner force wa RITA, commissioner viapo wa RITA. Hili tunaomba tumpongeze, na kwa sasa tukienda jengo la vizazi na vifo RITA, ule msongamano wananchi kupata hadha umepungua. Kwa hiyo serikali na nini ilikuwa kuna lengo zuri, lakini kuna hizi idara zingine ambazo kidogo kuna mchakato, kuna mtu wa vyeti vya kuzaliwa na kuna watu wa idara ya sheria, na hususani pia vile vile kuna swala la umbali wa wananchi kutoka sehemu wanazotoka, na kuna wananchi wengine hawaelewi umuhimu wa kitambulisho cha taifa. Kwa hiyo nachoomba katika kuliendea hili, mamlaka ya mawasiliano kama TCRA na makampuni kwamba wakae kwa pamoja kuliangalia hekima yake ni ipi, kwa sababu swala la mawasiliano, kupashana habari, hili ni takwa la kisheria na ni takwa la kikatiba. Manake ni kwamba sharti hilo linaweza likazuiliwa na mahakama ikiwa mtu amefanya vitendo vya makosa labda jinai, ambapo mahakama imethibitisha na kutoa uamuzi. Sheria haimpi mamlaka mtu yeyote yule kujaribu kuzuia haki ya msingi ambayo katiba ikiwemo uhuru wa kufanya mawasiliano, freedom of assembly, uhuru wa kukusanyika, uhuru wa habari. Hivi ni vitu muhimu sana na ni vitu nyeti sana katika taifa. Na pia vile vile kwa vitu vyote vinapaswa viendewe kwa hekima, kwa sababu dhamira ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni moja, ni kuwatetea wananchi wanyonge, hususani masikini, na kusimamia sheria za nchi kama alivyoapa katika kuilinda na kuitetea katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na huyu ni rais wa wananchi wote, sio rais wa chama fulani. Huyu ni rais wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na pia ni amiri jeshi wa majeshi ya wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, si mwanajeshi wa vyama mbalimbali. Ndio maana yeye kazi yake ni kuhakikisha kwamba ulinzi na usalama katika taifa unakuwepo, amani inakuwepo, maendeleo yanakuwepo. Kwa teuzi mbalimbali za rais zifanye kazi katika kumsaidia rais, wananchi wapate kuelewa dhamira njema ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wasifanye kazi kwa interest zao, tuseme kwa mihemko, ili kuweza kuchochea wananchi na serikali. Ndio maana nikasema swala la Utoaji elimu juu ya umuhimu wa kitambulisho cha taifa, hapa ni mamlaka husika atakiwa swala lifanyiwe kazi. Tunashauri hivyo ili wananchi waelewe umuhimu wa hiki kitambulisho, ili sije kazua malalamiko kwamba hatutendewi haki. Kwa ndugu zangu waandishi wa habari, tunashukuru sana, sababu tunaamini kalamu zenu zikitumika vyema, sauti zenu zikitumika vyema, dunia na taifa na dunia linakwenda kuwa salama. Kuna sisi tunaomba tu kuwashauri kufanya kazi kwa mujibu wa maadili na kwa kujali misingi ya sheria kama inavyoelekeza. Lengo letu ni kutenda haki na usawa na kusimamia maadili ya kitaifa. Kwa ndugu zangu waandishi wa habari, sisi tunawashukuru sana na tunaomba Mungu awabariki sote kwa pamoja, tuendelee kushirikiana katika kuelimisha, kusihi na tushiriki kwa pamoja kuchukua hatua pindi tunapoona kuna dalili yoyote ya uvunjifu wa amani, aidha kuna nia ovu ya kuchonganisha serikali na wananchi wake kwa dhamira isiyokuwa njema, ili kupata misingi ya kuwagawa watu. Sambamba na hayo, naomba nisisitize teuzi mbalimbali za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano. Unapoteuliwa maana yake umeaminiwa. Cheo ulichopewa ni kwa sababu ni cheo cha kwenda kuwatumikia wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sio cheo cha ukoo wala sio cheo cha babako na mama yako. Mamlaka uliopewa, dhamana ulionayo ni dhamana inasimama kwa niaba ya wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hakuna ubishi kwamba wananchi ndio wanatoa mamlaka kwa serikali. Ndio maana tunatumia mchakato wa demokrasia, takwa la kisheria kushiriki katika kuwachagua viongozi ambao tunaona wanafaa kwa lengo la kutumikia katika misingi ya sheria, haki na uwajibikaji pasi kumuonea mtu. Hivyo mimi kama mkurugenzi kwa niaba ya taasisi tunashauri hayo, hekima na busara zikapate kutumika, makampuni ya simu yakapate kufanyia kazi ili kuepukana hadha ambayo inaweza yakajitokeza. Baada yake sote kwa pamoja tujikite katika utoaji elimu juu ya umuhimu wa kitambulisho cha taifa NIDA. Asanteni sana, Mungu awabariki, na kama kuna maswali karibuni sana.
Shukrani kwa kuweza kuichagua Icon TV, lakini kuifanya kuwa ndo kituo chako bora zaidi cha kuweza kukupa habari, lakini katika muda muafaka. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini steering ni mimi tu, hakuna mwingine. Na kuelekea Desemba 22, 2019, ambapo tunakwenda kucelebrate miaka mitatu ya kuanzisha kwa Icon TV. Tunakwenda kuiombea dua Desemba 22, 2019. Bado naendelea kukuhimiza wewe mdau, wewe rafiki yetu wa karibu, ili tuweze kujitokeza kwa wingi zaidi kwa ajili ya kusherekea miaka mitatu ya uwepo wa Icon TV katika tasnia hii ya habari.
Walisema hayajai, hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV. Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka mitatu toka kuanzishwa kwake. Yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Dar es Salaam.